Tambua uwepo wa meza kuu, wazazi, walimu na wafanyakazi wote na waalikwa wote katika shughuli ya leo. Naitwa Juliana Marco, ni principal wa Shenmo Math and Training. Tumebobea zaidi katika kutoa mafunzo ya abacus ambayo yanawasaidia watoto kuweza kufanya vizuri na kwa wepesi na urahisi mkubwa katika somo la hisabati. Kama tunavyojua, watoto wengi wamekuwa wakiathirika kwa namna moja au nyingine kwa maneno na mazingira ambayo tunaishi, lakini pia akichangiwa na wazazi zaidi. Na ninashukuru leo wazazi mko hapa. Tunaomba muendelee kuwatia moyo watoto na kuona kwamba masomo yote ni sawa, wasilichukulie somo la hisabati kama ni gumu sana. Na zaidi hasa kwa kutumia kifaa nilichoshika hapa mkononi, ni kifaa ambacho kinawasaidia sana watoto kuweza kufanya mahesabu yote ya kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha kwa urahisi zaidi na kwa wepesi, na mwisho wa siku kuondoa hofu ya somo la hisabati katika maisha yao. Kwa hiyo leo tutakwenda kuonesha, japo ni kwa muda mfupi sana, tumeanza mazoezi haya na watoto na tumeanza program hii hapa shuleni, lakini nafikiri ni wiki ya pili, nafikiri watakwenda kuonesha kitu ambacho na nyinyi wazazi mtaona kwamba kuna haja na kuna sababu watoto waweze kupata elimu kwa kutumia kifaa hichi kwenye somo la hisabati. Okay. Yes, come. Stand there. Stand there. Stand there. Up.
Good morning, my parents. My name is Tasmin. I am in P3 Rungwe. My name is Samira. I am in P2 Sambara. We are here to introduce our abacus. My friend Samira, what is abacus? Abacus is a tool which we use to do mathematics operations such like addition, subtraction, multiplication, and division.
Vizuri. Okay. Dear children, are you ready to show your parents what you have learned in abacus? Are you ready? Okay. Can you tell me the benefits of abacus? Who can tell me the benefits of abacus? Benefits of abacus, okay?
Abacus makes me to concentrate.
Okay, another one.
Abacus helps me to solve problems. Abacus helps me to love mathematics. Abacus helps me to imagine.
Okay, can you prove all these benefits? Okay, let me ask you. Two fingers up. Two fingers up. Are you ready? Are you ready? Okay, you can close your eyes. Ready? Okay. 2 plus 2 minus 2 minus 2 at 4 minus 1 minus 1 minus 1 minus 1 at 5 at 2 minus 1. What is the answer? The answer is correct. Ndugu wazazi, mnaweza mkatumia calculator pia. Watoto hatujawakaririsha majibu. Aha. Tena. Two fingers up. Ready? Okay. 3 at 1 minus 1 minus 1 minus 1 minus 1 at 5 at 2 at 2. The answer? 9 is correct. Again. 5 minus 5 at 1 at 2 at 1 minus 4 at 5 at 4 minus 4 minus 5. The answer is? 0 is correct. Very good. Who can come and do the two digits? Okay. Ready? Okay. Anaenda kufanya mahesabu ya namba mbili. Tulikuwa tunafanya namba moja moja ya mamoja, sasa hivi ni namba mbili za makumi. Can you tell us what's your name?
My name is Ian Baraka.
Okay. Which class are you?
P3 Rukwe.
Okay. Welcome. Are you ready? Okay. 25 plus 54 minus 24. The answer is?
55.
55 is correct. Again. 34 minus 34 plus 54 minus 52 minus 2 add 45 add 2. What is the answer?
47.
Very good, very good. Another question. 55 minus 55 add 44 minus 42 minus 2 add 52 add 2 minus 4 add 25. What is the answer?
75.
75 is correct. Is correct. Sasa mnaweza mkaona kwamba ni uchawi. Sio uchawi. Tunatumia kifaa hichi kuwafundisha kwanza, lakini baada ya hapo tuna njia ambayo tunaitumia kumfanya mtoto ajue thamani ya kila kitufe katika hii abacus. Na mwisho wa siku unaona anafumba macho na anafanya hivi vidole, maana yake anahamisha hivi vitufe kwa kujua thamani ya kila kitufe. Kwa hiyo hapa mwanzoni tulikuwa tunafanya kwenye mamoja, hapa ni makumi. Kwa hiyo tulikuwa kwenye makumi, huyu wa sasa hivi Ian alikuwa anafanya hapa kwamba 55, hii ni 55, usifikiri kwamba ni 2. Hii ni 55 minus 55, 25 at 52, jibu hapa ni 77. Usifikiri kwamba ni 6, hapa jibu ni 77. Kwa namna hii watoto inawarahisishia pia hata kusoma kwenye ICT, kuna masuala ya coding. Inarahisisha sana hata watoto kwenye watakapoanza kufanya masuala ya programming, masuala ya kompyuta, inawarahisishia. Lakini haishii tu hapo, faida zake zipo pia hata kwenye upande wa kumbukumbu. Kukumbuka hii hata kama ni mtu mzima, hapa nikikupa tu hesabu hizi ndogo wanazofanya unaweza usipate jibu sahihi unless labda utumie computer naamini calculator. Lakini kwa watoto inawasaidia na kuwarahisishia zaidi hata kufanya kukumbuka zaidi kwenye nini, kwenye masomo ya kawaida, na kuweza kujua kwamba mwalimu alifundisha kitu gani na sasa hivi natakiwa nifanye kitu gani. Lakini pia inawapa ile discipline, nidhamu ya kujisomea wao kwa wao, na inawafanya wapende somo la hisabati kama wao walivyosema, kwa sababu wanaona kama game ni kama mchezo kwao, wakati wanaendelea kufanyeje, wanaendelea kujifunza. Kwa hiyo ndugu wazazi, tunawakaribisha sana katika programu hii ili kwa pamoja tuweze kuwajengea uwezo watoto wetu, na kama tunavyojua ulimwengu wa sasa hivi jinsi ulivyo na jinsi ambavyo elimu yetu inaendelea kubadilika kila itwapo leo. Na kwa kuungana pamoja tutatengeneza mazingira rafiki na rahisi kwa watoto kupenda somo la hisabati, lakini pia kufanya vizuri somo la hisabati. Karibuni sana na asanteni.